Erling Haaland ni kama sasa anapita katika maneno ambayo aliyasema mwanzoni kabisa wa usajili wake wakati anaingia katika klabu ya Manchester City, akisema kwamba hawatoamini kile ambacho watakuja kukifanya, na hiyo akiwa amewataja klabu ya Manchester United kwamba ndiye ambao anawatamani zaidi. Lakini pia baada ya hapo na baada ya kuanza kuonesha cheche, akasema kuwa cha kwanza anahitaji kuvunja rekodi ya baba yake, halafu baada ya hapo sasa wamuone yeye ni nani katika kila timu ambayo atakuwa akikutana nayo. Hii ni mara baada ya jana kuweza kupachika bao tatu katika mguu wake peke yake, mchezo ambao Manchester City waliibuka kwa magoli 6-0 dhidi ya klabu ya Nottingham Forest, na hiyo kumfanya katika mechi ambazo zimechezwa mpaka hivi sasa kuwa yeye ndio kinara wa mabao, lakini pia akiwa na hat-trick mbili mpaka hivi sasa. Kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, Erling Haaland ameandika maneno ambayo yanasomeka kwamba hawakutuamini, halafu akamaliza kwa kusema Mungu ametuamini. Hii imetafsirika kama ni ujumbe ambao anaufikisha mahala ambako pengine labda ni kwa wale ambao walikuwa hawamwamini, akisema kwamba mwanzo ni kama hawakumwamini, lakini Mungu sasa yeye amewaamini, na kile ambacho sasa anakifanya kupitia miguu yake kimeendelea kuwashangaza wengi na kuonesha nia yake halisi kabisa katika msimu huu wa mwaka 2022-2023 akiwa na klabu ya Manchester City kwamba atawapiga kama ngoma. Itakumbukwa pia Erling Haaland mwanzoni kabisa mwa utambulisho wake alisema wazi kwamba katika klabu ambazo anatamani kucheza nazo ni klabu ya Manchester United, na amekuwa ni mtu wa kuzungumza zungumza hivi kama mzaha, lakini anakuja anafanya kweli. Sasa vipi siku akikutana na Manchester United kupitia ahadi ambazo yeye mwenyewe amezitoa, itakuwaje? Atadhibitika ama ni nini? Lakini kila ambacho nahitaji kukwambia kwa sasa katika mchezo ambao amecheza siku ya jana katika klabu yake hiyo ya Manchester City, Haaland huyu ilimchukua dakika 12 tu kupachika bao lake la kwanza, na kisha dakika 23 akapachika bao jingine la pili, na dakika ya 38 ya mchezo akapachika bao la tatu, huku mengine yakifungwa na Cancelo pamoja na Alvarez dakika ya 50, lakini pia Alvarez akawa amepiga goli katika dakika ya 65, lakini pia dakika ya 87. Unamzungumziaje mchezaji huyu hapa Erling Haaland katika kile ambacho anakionesha kwa sasa? Weka komenti yako hapo chini. Lakini vipi kuhusiana na jumbe ambazo yeye anakuwa anazifikisha na ahadi ambazo anakuwa anazitoa, atazitimiza ama ni nguvu ya soda wenyewe wanasema? Weka komenti yako hapo chini.